الرجيم. بسم الله الرحمن.
Alimbeba tumboni shida juu ya shida, na mimba yake na kumaliza kunyonya kwake ni ndani ya kipindi cha miaka 2. Na tukamwambia, mshukuru Allah mtukufu, kisha washukuru wazazi wako. Kwangu mimi ndiyo marejeo, nipate kumlipa kila mmoja kwa anachostahili.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na wakikushawishi wazazi wako wawili, ewe mtoto mwema, ili unishirikishe mimi na mwingine katika kuniabudu katika kitu ambacho huna ujuzi nacho, au wakakuamuru ufanye jambo miongoni mwa mambo ya kumuasi Allah mtukufu, basi usiwatii, kwani hakuna kutiiwa kiumbe kwa kuasiwa Muumba. Na subhana nao ulimwengu kwa wema katika mambo mema yasiyo na madhambi. Na ufuate, ewe mtoto mwenye imani, njia ya aliyetubu kutokana na dhambi zake, akarudi kwangu na akamwamini mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ni kwangu mimi marejeo yenu, niwape habari ya wale mliokuwa mkiyafanya duniani, na nimlipe kila mtenda kwa matendo yake.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ewe mwanangu, jua kwamba uovu au wema uwapo ni kadiri ya chembe cha hardal, nayo ni ile yenye upeo wa udogo zaidi, iliyo ndani ya jabali au iliyo mahali popote mbinguni au ardhini. Allah mtukufu ataileta siku ya Kiyama na ataihesabu. Hakika Allah mtukufu ni mpole kwa waja wake, ni mtambuzi wa matendo yao.
يا بني
Simamisha swala kikamilifu na kutimiza nguzo zake, sharti zake na mambo ya lazima yake, na uamrishe mema na ukataze maovu, na ujue kwa mtukufu ambayo inatakiwa kuwafanyia.
خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Na usizungushe uso wako ukauepusha na watu unaposema nao au wanaposema na wewe, kwa kuwadharau na kuwafanyia kiburi, wala usitembee kwenye ardhi baina ya watu kwa kujigamba na kujivuna. Hakika Allah mtukufu hampendi kila mwenye kiburi, mwenye kujifaharisha katika nafsi yake, pambo lake na maneno yake.
واقصد في مشيك